Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki na leo tunaendelea na mambo ya kuzingatia ili ufikie malengo yako, ikiwa ni sehemu ya tatu. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Shalom aleichem.
Karibu.
Basi twende tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Majeshi ya malaika wanakuzunguka wakisema, mtakatifu, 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 Mungu uliyepo, utakaye kuwepo milele yote, unaishi na kutawala mbinguni na duniani. Anga linatangaza utukufu wako na anga linatangaza kazi ya mikono yako. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, na wanadamu umewafanya waweze kukaa na kutawala vitu vya kazi ya mikono yako. Mamlaka yako haishindwi na haijawahi kushindwa. Mungu usiyesema uongo, Mungu wa kweli, tena neno lako ni kweli na wewe jina lako ni kweli. Tunaamini katika kweli, ndio maana ukamtuma Kristo Yesu awe nuru ya watu, na nuru ya watu ikawa uzima wa watu. Na leo tunaangaziwa nuru hiyo ili tupate ufahamu juu ya mambo mbalimbali wakati tunapokaribia kumaliza mwaka. Jina la Mungu aliye hai na jina la Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, likazidi kutamalaki na kutukuzwa katika anga lote, dunia yote na mataifa yote, wapate kukiri ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Amen.
Jana tulisoma kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13, nasema mshike sana elimu, usimuache aende zake. Na leo nilisema nitaendelea na hizo siri za mafanikio katika mambo ya kuzingatia ili kuweza kutimiza malengo kabla ya mwaka kutimia, na tunapoenda kwenye mwaka mpya ambao una unabii tofauti. Kuna watu wengine ambao wanatabiri mambo mabaya, majanga, vifo vya watu wakubwa na kadhalika. Na sidhani kama Mungu ametuitia hayo. Mungu hajatuita tutoe unabii na kusema mambo yatakayotokea mabaya. Hapana. Mungu ametupa habari njema au injili ya Yesu Kristo ili iweze kuleta furaha na amani kwa watu ambao wameishi gizani, katika hali ya huzuni. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya, ile mission ya Yesu ya kuleta habari njema na kuwahubiria maskini na wanyenyekevu habari njema na kuwatangazia wafungwa uhuru wao, kuwatangazia walioko magerezani kufunguliwa kwao na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ni muhimu sana wana wa Mungu kusema maneno ya kutumainisha watu, sio kusema maneno ya kuwataharikisha watu, sio kusema maneno ya kuharibu watu. Maana watu wanataka furaha, watu wanataka upendo, watu wanataka amani, watu wanataka baraka, hawataki vitu vingine. Niliwahi kufundisha ni habari gani unayoiamini. Watu wengi wanapenda kuamini habari mbaya. Watu wengi wanapenda kusikia mambo mabaya ya watu. Watu wengi wanafurahia makosa ya watu wanayoyafanya na wapate nafasi ya kupiga panda, kuwachafua watu, kuwamwagia maji taka, kuwarushia matope. Wao wanafurahia. Usimalize mwaka kwa kujinajisi kwa kinywa chako. Mlango wa kuzimu hauko kwenye mikaratusi iliyoko Mbulu, wala haiko kule Gambushi, wala haiko kwenye bwawa la Nyogo wala baharini. Milango ya kuzimu ni mdomo wako, ni kinywa chako. Watu wengi wamejiroga kwa vinywa vyao wenyewe. Wanawake wamevunja mahusiano yao na watu waliokuwa na wafadhili, waliokuwa na wakirimu kwa vinywa vyao wenyewe.
Wanapokuwa wameanguka na wakakosa msaada kwa wale waliokuwa wanawategemea baada ya kutumia vibaya vinywa vyao. Nimeshafundisha namna ya kutumia kinywa, namna ya kutumia nguvu ya ulimi, namna ya kutumia kinywa chako. Na ukiona kwamba nikisema maneno yanaweza yakataharikisha watu au yakaleta mtafaruku kwa watu, ni bora kunyamaza. Kunyamaza unahesabiwa mwenye hekima hata kama wewe ni mjinga. Mungu atusaidie. Na hapa siri ya nne inagusia habari ya mahusiano. Mahusiano yako mazuri yanaweza yakakupelekea kutimiza malengo yako, kufikia ndoto zako, kufikia mafanikio yako. Na jana nimezungumzia habari ya mafanikio. Inategemea mtu anavyoishi vizuri katika imani yake ya kweli na katika kuwa mtumwa wa ibada sahihi ambaye anaifanya kwa Mungu wake. Na nataka niweze kuzungumzia habari ya mahusiano katika kitabu cha Mithali sura ya 30, Mithali sura ya 30 mstari wa 27. Tuona maneno ya hekima ya Mfalme Suleiman. Mithali sura ya 30 mstari wa 27. Tunaweza tukaanzia mstari wa 24 ili tujue Mfalme Suleiman alikuwa anazungumzia nini. Au tuanzie mstari wa 21. Kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka, naam, kwa ajili ya mambo manne haiwezi kuvumilia. Mstari wa 22. Mtumwa apatapo kuwa mfalme, mpumbavu ashibapo chakula. 23. Mwanamke mwenye kuchukiza aolewapo, na mjakazi aliyemrithi wa bibi yake. 24. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. 27. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo nyumbani mwa wafalme. Kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza, naam, wanne walio na mwendo mzuri. Simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yote. Jimbi aendaye tambo na beberu, na mfalme ambaye haasiki. Ikiwa umefanya kipumbavu kwa kujikuza, au ikiwa umewaza mabaya, basi weka mkono wako juu ya kinywa chako, kwa maana kupiga maziwa huleta siagi, na kupiga pua hutokeza damu, kadhalika kuchochea hasira hutokeza ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya, mwana wa Mungu, unaweza ukaona kama ni maneno yanayozungumzia habari ya viumbe, lakini yanahusisha mahusiano. Angalia hivi viumbe jinsi wanavyoshirikiana. Hawa mbayuwayu wanaoitwa wibari hujenga kwenye miamba. Mijusi hukaa kwenye nyumba za wafalme. Nzige hawana mfalme, lakini huenda vikosi vikosi, hujiongoza wenyewe. Chungu hujiongoza wenyewe, hujitafutia chakula na kuweka akiba wakati wa njaa. Leo nataka nizungumzie kipengele cha siri ya nne kinachohusiana na mahusiano. Kuwa na mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka au walio mbali, mnaowasiliana nao katika mitandao mbalimbali ya kijamii au unaokutana nao kila siku. Swala la mahusiano mahali popote ni la muhimu sana. Unapovunja mahusiano yako na watu, maana yake umepoteza fursa zote. Maana Mungu hutumia watu.
ili uweze kupata riziki. Baraka hutokana na watu unaohusiana nao vizuri. Mungu ni watu, maana huishi ndani ya watu. Ukiwakataa watu, maana yake umemkataa Mungu. Ukiwaharibia watu vitu vyao, kazi zao, ukavunja mahusiano yako na watu, maana yake umevunja fursa zako, umeharibu mipango yako, malengo yako na mafanikio yako. Hakuna mtu anayeishi kwa ajili yake mwenyewe, na kila mtu ameumbwa kwa ajili ya wengine. Mimi niliyeko hapa katika studio za Divine Radio, nipo kwa ajili yako ili nikuhudumie, ujisikie furaha, ujisikie faraja, ujisikie amani, umuone Mungu kwenye maisha yako, uione nuru iliyokuwa imepotea, urudishe haiba yako iwe nzuri, faraja yako, amani yako, furaha yako iweze kuwa nzuri. Unapomaliza mwaka unakuwa tayari unaingia mwaka ukiwa na bashasha, ukiwa na furaha, ukiwa na amani, kwa sababu umeambiwa maneno ya kutia moyo, maneno ya kujenga, maneno ya kutumainisha, maneno ya kuleta habari njema kwa watu. Kwa hivyo kuwa na mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka ni siri kubwa. Bila watu mimi nisingefika hapa. Bila watu mimi nisingesikika. Ni kweli kuna msemo unasema sema usikike kupitia vipaza sauti, lakini bila watu kugharamia hicho kipaza sauti. Tunakutana na watu wengi kila siku. Ni maneno gani tunayozungumza nao? Kuna watu wengine wanatumia lugha ya kunyea kambi. Yaani mtu yuko tayari kuchafua hali ya hewa katikati yenu. Huyu ni mtu ambaye anaweza akakumwagia hata maji machafu, maji taka. Hata jali. Na hasa wakina mama wengi wanapenda kurusha maji taka. Na baadaye wanapokuja kuachwa ndio wanaanza kukumbuka, ndio wanaanza kujutia. Ni muhimu sana kujenga mahusiano yako na watu wengine. Katika dunia hii ya leo tunayoishi, tunahitaji kufikia mafanikio makubwa zaidi maishani mwetu. Hili ndilo jambo au takwa la siri na la muhimu zaidi tunalopaswa kulitekeleza kwa haraka sana, kwa kuzingatia umakini mkubwa wa kufanya hivyo. Ni siri kubwa. Watu wote waliofanikiwa hawakufanikiwa kwa sababu walikuwa peke yao. La hasha. Haleluya. Katika dunia ya leo, kama unahitaji kufikia mafanikio yoyote, jana niliainisha aina za mafanikio. Mafanikio makubwa na ukawa mtu wa tofauti na watu wengine ni jambo la siri sana na la muhimu zaidi unalopasa kulitekeleza kwa haraka, kwa kuzingatia umakini mkubwa wa kufanya hivyo. Kuwa makini sana, usiwakosee watu, usiwaharibu watu, usiwasemeseme watu hovyo, usiwafedhuli watu. Unahitajika kuwa na watu makini na wenye moyo wa utayari wa kuweza kukusaidia ili uweze kufikia katika hatua ya mafanikio yako makubwa. Ukipata mtu mmoja aliyefanikiwa, utakula, utavaa, utalala, utakunywa, utatimiza ndoto zako, kwa sababu Mungu anatumia watu. Kama umebugi kwa kuharibu watu ambao unawahitaji, walio makini na walio na moyo wa utayari wa kukusaidia, wewe unawavuruga, unawasema sema, unawasingizia, unawapakaza. Jana nilikuwa nasema ya kwamba tusiwe tunakwamisha watu. Juzi nilizungumza, kuna watu ambao kazi yao ni kuharibu, kukwamisha mambo ya watu. Na watu hawa tungewaita wa kamati ya roho mbaya, na tuna watu ambao ni wa kamati ya roho mbaya, kazi yao ni kuharibu mahusiano yao na watu, na wakishaharibikiwa huanza kujirudi sasa kujikosoa, lakini wanakuwa wameshaipoteza hiyo fursa.
Unajua nafasi ukiipoteza kuja kuipata ni shida. Ni muhimu sana kuwa na mahusiano mazuri na watu wa karibu yako ulionao, na ni jambo jema linaloweza kukuweka katika mazingira mazuri zaidi ya mafanikio makubwa na ukawa mtu wa tofauti na wengine katika nyanja zote za kimaisha. Tukizungumzia habari ya mahusiano, kila mtu anajua, na pengine kulia kwako au kilio chako au msiba ulionao ni baada ya wewe kuharibu mahusiano yako na watu. Utakuta watu wengine wanasema wao wana mikosi, wao wamekataliwa, wao ni watu ambao waliachwa au wameachika. Ukija kuangalia ni kuvunja mahusiano mazuri na watu wanaowazunguka. Na utakuta watu wengine wanasema mimi unajua sina bahati, unajua mimi sipendwi, mimi nina mkosi. Huo mkosi ni maneno yako, huna bahati ni maneno yako, hupendwi ni maneno yako, lakini kuna watu wanaokupenda. Hakuna mwanadamu asiyependwa duniani. Kama unapendwa na Mungu leo, unavuta pumzi ya uhai, unaweza kutembea juu ya ardhi hujaanguka. Jana ulilala fofofo ukawa na koroma, na leo umeamka ukiwa mzima, alafu unasema upendwi. Unaposema una mikosi, unanuka nuksi, unanuka utusi utusi, sio kweli, ni mawazo yako, ni tabia yako ya kuharibu mahusiano yako. Mtu ili apendwe ni lazima ajipende. Tukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ina maana kama Mungu aliupenda ulimwengu unaokaa na vitu na watu na viumbe vingine, maana yake hakuna mwanadamu au kiumbe kisichopendwa. Kwa hivyo ni lazima uwe na uhusiano mzuri na watu wa karibu yako. Ni jambo jema linaloweza kukuweka katika mazingira mazuri zaidi katika mafanikio makubwa, na ukawa mtu wa tofauti na watu wengine katika nyanja zote za kimaisha. Zingatia sana, usipoteze mtu. Kupoteza rafiki mmoja maana yake umepoteza marafiki 100, na kuja kuwapata hao marafiki 100 ni gharama kubwa. Kuwapoteza ni dakika moja, kuwapata ni shughuli. Sisi ambao tunatumika kwenye madhabahuni, unaona gharama kubwa ya kurudisha watu ambao pengine walikuazika kwa sababu ya maneno. Kwa mfano, ndani ya makanisa kuna maneno mengi sana yakitumiwa na watu waliotoka makanisani, wanakuwa nje, wanakuwa miba kwa ajili ya kuchochea vurugu ili kuwatoa wengine, kwa sababu wao wametoka na wanataka wengine wakae nje. Tumeona mambo mengi ya ajabu sana. Huwezi kunyea kambi mahali ambako kesho utakuja kuweka matuo. Huwezi kumtukana mtu aliyekusaidia. Huwezi kuvunja uhusiano wako ukitarajia shida zimeisha. Kadiri unavyodhani shida zimeisha na umuhitaji mtu, ndivyo shida zinavyokuja kwa kasi. Tumeona wanawake ambao waliondoka kwa waume zao, walikuwa wajeuri, wanatukana waume zao, wanawatesa waume zao, hatimaye wakapata mabwana huko nje, baadaye wakawalaghai, wakawatorosha. Leo wanalia njaa na hawana hata mahala pa kukimbilia. Shida ndio zinazidi. Ni muhimu sana kujichunga katika kipindi hiki. Ni muhimu sana kutunza mahusiano yako katika mwaka unaokuja ili uweze kula mema ya nchi. Kama ukikosa uhusiano mzuri na watu, kuna athari kubwa sana ya kuweza kupoteza furaha na amani ulionayo hivi sasa. Ukiachwa ndio utajua gharama yake.
Ukiachwa ndio utajua thamani ya mtu. Na kama ukikosa furaha na amani, kuna athari kubwa pia ya kukosa uwezo wa kufanya kazi vizuri kwa ufanisi na bidii. Angalia watu wote ambao wamejitenga na watu, wanakorofishana na watu, hana uwezo wa kufikiri jambo lililo sahihi. Ukipoteza mahusiano yako na watu, hata maamuzi yako utakayokuwa unafanya yatakuwa ni ya kishetani shetani vile, ya kiwenda wazimu wenda wazimu vile. Kila mtu unayemuona unamuona kama adui yako. Kila unayemuona ni mtu unamuona hakupendi, kwa sababu umekosa furaha inayoweza kukufanya uwe mwenye amani wakati wote katika mazingira ya maisha yako. Kwa hivyo amani inaletwa na furaha. Amani inaletwa na watu. Amani haiwezi kuja kama una watu. Huwezi ukakaa peke yako ukadhani uko sawa sawa. Mimi hapa nahitaji watu, na kila siku napenda nikutane na watu, hata kama nitajitenga kwa siku ili niweze kufanya mambo ya kutafakari neno la Mungu au niweze kumeditate neno la Mungu, kutafuta ushirika na Mungu na kadhalika, lakini bado ninahitaji watu. Ni muhimu sana. Nimesema kama ukikosa furaha na amani, athari utakayokuwa nayo itakuwa ni kubwa zaidi kwa kukosa uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi na bidii. Hili ni jambo la msingi sana, kuwa na amani na watu wote. Tulisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 14. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hapana mtu atakayekuwa nao na atakayeweza kumuona Mungu asipotafuta amani na watu wote. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta amani na watu wote, uliowakosea, uliowasema vibaya, uliowadhulumu, uliowaibia, uliowaua. Unapovunja mahusiano yako na watu, ni muhimu sana, ni muhimu sana wana wa Mungu. Mahusiano yanaweza yakakusababisha ukawa na furaha, ukawa na amani. Kwa sababu ukikosa furaha inayokufanya uwe mwenye amani wakati wote katika mazingira ya kazi na watu wengine kwa ujumla. Katika neno la Mungu linasema ajitengae na wenzake utafuta mambo yake mwenyewe. Mambo gani hayo yako mwenyewe? Maana yake unatafuta kuikosa furaha, kuikosa amani, na unakosa mafanikio yako kwa sababu watu ndio wanaosababisha mafanikio yako. Siri ya tano, kuwa na nidhamu katika kutunza muda uliopewa na Mungu. Narudia, kuwa na nidhamu katika kutunza muda uliopewa na Mungu. Hili ni jambo ambalo watu wengi katika jamii zetu tulionao wameshindwa kulifanikisha. Watu hawajui maana ya muda. Kwa lugha ya Kizungu wanasema time is money. Sio maana yake sio karatasi zile fedha ambazo tunaziona. Umebeba mambo makubwa. Ngoja nikurudisha kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hapa tunazungumzia mambo ya kuzingatia ili ufikie malengo yako, yaani mafanikio yako kwa ujumla. Na kwa nini somo hili linakuja katika majira haya? Kwa sababu Majira au muda au nyakati zimebeba jambo. Anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hivyo tunaona kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Umeona, kumbe majira, nyakati, muda, vyote vinahusiana na maisha ya mtu na mafanikio yake. Kila jambo kwa majira yake na kila wakati lina kusudi chini ya jua. Sasa ili kusudi ndio ambalo lina dhana kuhusu muda. Hili ni jambo ambalo watu wengi wameshindwa kulifanyia kazi kwa asilimia kubwa katika mazingira yao yote ya kimaisha, katika kazi zao, mipango yao na malengo yao. Hivyo jambo hili limesababisha watu wengi kushindwa kufikia malengo yao makubwa na mazuri waliojiwekea katika maisha yao. Nataka nikwambie, muda ndio msingi mkubwa na wa kipekee wa kukusaidia kufikia malengo yako yote ambayo umejiwekea na unayotaka uyafikiwe kwa ajili ya kutimiza ndoto yako na kufikia mafanikio ya kweli unayohitaji. Kwa hivyo kila jambo lina muda. Kila jambo lina muda. Kila jambo lina majira yake. Kazi, biashara, maisha. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana kuzingatia muda wako uliopewa na Mungu, kuutumia vizuri. Huwezi kufikia mafanikio makubwa na ukafanikiwa malengo yako kama bado hauna nidhamu ya kutosha katika kutumia muda. Ni lazima utunze muda ulionao wa kila siku. Ni mambo gani unayoyafanya? Kwa mfano hapa nikimaliza kipindi nina ratiba ya kwenda mahali fulani. Nikitoka mahali fulani naenda mahali fulani. Nikitoka mahali fulani nafanya jambo fulani. Nina muda wa kupumzika muda fulani, na inahitaji ninapopumzika basi niutumie muda huo katika kurest kwenye kitanda au kwenye kiti nikitafakari, kupumzisha mwili. Na muda ni muhimu sana ukiwa unaupangilia katika mambo yako ambayo yote unayafanya. Kila mwanadamu anayeishi chini ya jua amepewa masaa 24 ya kufanya kazi na kufanya mambo mengine. Nilikuwa naangalia kule Japani, sijawahi kufika, lakini ninasoma hapo kwenye mitandao. Wajapani wanafanya kazi masaa mengi mno na wanapata muda wa kupumzika masaa machache. Kwa hiyo muda wao wote ni kazi, na wamepanga kwenye mida yao ile waweze kuzalisha uchumi, waweze kutafuta mafanikio. Wana muda wa kutembelea watu, kusafiri, kufanya vitu vingine. Zote hizo ni kazi. Kila mwanadamu anayeishi chini ya jua anapopewa masaa 24 ni lazima ajue namna ya kuweza kuyatumia katika mambo ya kazi, mambo mengine, mambo ya kupumzika na kadhalika. Na kwa kupitia masaa hayo 24 ndipo unapoamua unahitaji kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa kiwango gani kila siku ili kufikia malengo yako.
Labda nikushauri, jifunze kwenda na muda ili uweze kuongeza ubora wako, heshima yako, nidhamu yako binafsi katika maisha yako na eneo la kazi kiujumla kila siku. Mtu anayetunza muda, sifa yake haiwezi kupotea hata kwa watu wa mbali na yeye. Kwa mfano, akina mama ukimpeleka labda kuemea sokoni au ameenda dukani kwa ajili ya kutafuta mahitaji, akifika dukani ataanza kuchambua vitu, anashika hiki, anaenda duka hili, anatoka, anaenda duka hili, anatoka, anafanya hivi, anakutana na mwenzake, wanakaa. Wewe umekaa labda kwenye gari kule unamsubiri, na pengine gari uliacha on, inaunguruma, inanyonya mafuta. Hajali mwenzako. Si umempeleka kwenye kuhemea, si umempeleka kwenye kununua vitu. Usiniharakishe. Kama uliona kwamba mimi siwezi kuja na wewe, ni bora ungeniacha. Hayo ndio majibu ya mtu asiyejua thamani ya muda. Hawezi kuwa na timetable ya kwenda dukani kwamba nikifika dukani ninunue gauni la namna gani, ninunue kanga ya namna gani, ninunue mboga za namna gani, na akalenga bucha gani aenda akanunue nyama. Atazunguka bucha zote, anatafuta mwanaume atakayemuongezea kwenye kilo moja, amuongezea hata robo kilo ya bure. Tuwe makini sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kutunza muda, kutumia vizuri muda ambao umepewa na Mungu. Ndio maana Mungu ametupa masaa 12, masaa 12. Haya masaa 12 ya asubuhi mpaka jioni yanahusisha kazi na mambo mengine. Masaa 12 ni kupumzika na kufanya mambo mengine. Siri ya sita, na hii nitaizungumzia sana, pengine inaweza ikachukua hata siku mbili au tatu. Hii siri ya sita, kuwa na nidhamu ya kutosha ya matumizi ya fedha. Swala la kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha, mara nyingi walimu wengi wa uchumi wamelizungumzia sana, wamenena sana katika vitabu mbalimbali, wamefundisha. Waandishi wengi wa vitabu vya kibiashara na maendeleo ya mtu binafsi wamejaribu kulisemea, kulielezea swala hili kwa ufanisi na ujuzi mkubwa ili kuweza kuwasaidia watu kuweza kufikia mafanikio yao makubwa katika eneo hili la uchumi wa fedha. Kama juzi nilisema ni vizuri kusoma vitabu vya watu, lakini hata kama hujasoma vitabu vya watu ni lazima uwe na nidhamu katika matumizi ya fedha. Nataka hapa niweze kuzungumzia hiyo siri ya sita. Nidadavue, ninyambulishe ili wewe unisikilize. Na unaweza ukanichallenge pia. Hivi na wewe una matumizi ya fedha? Hata mimi hapa ninajifunza. Sio kwamba nakufundisha wewe, na pia na mimi najifunza. Hii ni kanuni za kibiblia za usimamizi wa fedha ambazo zinaweza zikalinda ustawi mzuri wa uchumi wako. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna mafundisho mengi kuhusu jinsi ya kufanya biashara, kufanya ujasiriamali. Na juzi ile tulikuwa na walimu kutoka Dar es Salaam na mwingine kutoka shirika la kazi ILO, wakafundisha kufanya miradi mbalimbali, kujiajiri na kadhalika. Yote haya lengo lake ni katika kuzalisha na kupata fedha au kukuza uchumi. Lakini kuna mafundisho kidogo kuhusu upande wa pili ambao ni muhimu sana katika uchumi, jinsi ya kusimamia fedha.
Financial management. Sisi ambao tunasimamia taasisi, ukitaka kukopa ni lazima uonyeshe financial management. Financial management ni muhimu sana ili kuweza kusimamia malengo yako ya kiuchumi, ya kifedha. Usije ukatapanya alafu ukashindwa kutimiliza malengo yako. Ukienda benki hawezi kukupa fedha mpaka umeonyesha jinsi unavyopata na jinsi unavyotumia, na kama una madeni hawezi kukukopesha. Nataka niweze kuzungumzia jinsi ya kusimamia fedha. Jambo hili limeleta mkanganyiko na matatizo makubwa ya namna ya kutumia fedha, kusimamia fedha kuliko jinsi ya kuzalisha fedha. Tunazalisha fedha, tatizo ni jinsi ya kuzisimamia. Hili ninaweza nikalizungumzia eneo hili, jinsi ya kutumia fedha kama kanuni ya kibiblia na usimamizi wa fedha ili kuweza kulinda kustawi kwa uchumi wako. Kwa mfano, hapa nina noti ya shilingi 5,000. Noti hii ya shilingi 5,000 ina alama fulani fulani za kifedha au za kibenki ambazo benki yenyewe imeziona kwamba zinaweza zikaonyesha thamani ya shilingi 5,000. Kwenye shilingi 5,000 imeandikwa shilingi 5,000. Kuna nembo ya ngao ya taifa, imeandikwa Benki Kuu, fedha halali ya malipo ya shilingi 5,000. Ina signature ya waziri wa fedha na gavana wa benki. Ina namba, ina muhuri ambao uko ndani unaitwa seal. Kuna alama za Benki Kuu, alafu kuna mnyama ni anaitwa faru. Kwa hiyo thamani yake ni shilingi 5,000. Lakini hii shilingi 5,000 ina roho nyuma yake au ina siri yake. Sasa nitazungumzia kanuni za kibiblia za usimamizi mzuri wa fedha. Biblia inatoa mwongozo mzuri wa usimamizi wa fedha ambao tukiufanyia kazi tunaweza tukapunguza asilimia kubwa ya matatizo mengi ya kifedha tulionayo leo. Na nimesema jinsi ya kutumia kanuni za kibiblia za usimamizi wa fedha. Matatizo mengi ya kifedha tulionayo yamechangiwa sana kwa namna mojawapo au moja ama nyingine ya usimamizi mbaya wa fedha. Utaniuliza, tunasimamiaje fedha vibaya au tunatumiaje fedha vibaya? Wengi wetu tatizo letu kubwa zaidi ni usimamizi wa fedha kuliko kuzalisha na kupata fedha. Unaweza ukazipata kwa urahisi lakini ukazitumia vibaya, au unaweza ukazipata kwa jasho lakini ukazitumia vibaya. Usimamizi mzuri wa fedha utalinda uchumi wako, utakuza uzalishaji wako, utakuza kipato chako, hata kama uzalishaji wa fedha, hata kama unazalisha fedha sana, lakini kama una usimamizi mbaya wa fedha hizo, uchumi wako unaweza ukayumba, lazima uyumbe. Kwa mfano, tunapokutana na mambo mbalimbali ya kimaisha, majanga ya kimaisha, huyumbisha sana uchumi wetu. Magonjwa, misiba, hasara zinazotokana na mazingira ya kimaumbile na kadhalika. Na pia Matatizo mengi ya kifedha tunadhani yanaweza yakaisha kwa kuombewa na kukemea pepo wa chuma ulete. Lakini hayo yote bila kujifunza usimamizi mzuri wa fedha, tunaweza tukashindwa kutatua tatizo hilo katika mizizi yake. Hata ukiombewa, hata ukikemea pepo la chuma ulete, hata kama utaombewa kupata mpenyo wa kifedha, matatizo ya kifedha yatarudi tu baada ya muda mfupi kwa kushindwa kuzitendea kazi kanuni za fedha. Ni muhimu sana. Mimi nimekuwa nikiombea mitaji ya watu, nikishauri, lakini ukija kwenye uhalisia, kwa mfano mtu amepanga kufungua duka, baadaye anakutana na washauri wabovu, wanamtoa kwenye lengo lake, wanamwambia vitu vingine, wanamwambia dhahabu inalipa bwana. Yaani ukiwa na 500,000 tu ukiingia mgodini wewe umeula. Anaacha kufungua duka, anaenda mgodini. Na hii kazi inahitaji tolerance, inahitaji mtu kujitoa muda mrefu, ambayo ina maumivu, inahitaji uvumilivu, inahitaji gharama kubwa. Wako watu wengi ambao walikuwa na fedha hapa, nikawashauri. Ni kweli kama hivi naweza nikashauri lima, kama mimi nimelima, jua linawaka, lakini mimi siangalii jua, namwangalia Mungu ambaye analeta mvua. Siangalii jua na wala siwazi kwamba siku moja mvua itakoma nisivune, nitavuna tu. Sasa tuanze kuona nani mmiliki wa fedha hizo, ili tuweze kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha hizo. Fedha ni mali ya Mungu. Fedha ni mali ya Bwana. Sisi ni wasimamizi peke yake tuliowekwa kwenye amana au wakili wa mali za Mungu, fedha za Mungu. Hivyo tunawajibika na vile tunavyovitumia kila fedha tunayoaminiwa na Mungu tunapoipokea. Mungu anapopitisha fedha kwako, haina maana kwamba zile fedha ni za kwako, ni amana umepewa. Wewe ni wakili wa amana hiyo. Kwa lugha nyingine ni kama dhamana. Tungetumia neno amana kwa lugha ya kiuchumi au kifedha badala ya dhamana. Dhamana ni mtu amekushikilia kwa muda, lakini amana maana yake inawekwa chini ya hazina yako, unaitumia wewe, na Mungu anaangalia uaminifu wako katika kile ambacho umekabidhiwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 25. Hapa kuna somo la fedha hapa ambalo labda linaweza likatusaidia tuone Yesu alifundisha masuala ya ufalme wa mbinguni, namna ya utunzaji, usimamizi wa mali za ufalme wa Mungu. Tunaweza tukaenda polepole. Sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane, Pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa hivyo hapa kinachotakiwa ni maandalizi ya usimamizi wa mali za ufalme. Busara inatakiwa, hekima inatakiwa, maarifa yanatakiwa. Twende mfano wa pili. Hapa tunaona wanawali watano wenye busara na wanawali wapumbavu watano. 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine talanta 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama na talanta nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwepo na kilio na kusaga meno. Kwa hivyo tunaona fedha ni mali ya Bwana. Sisi ni wasimamizi tu na mawakili wa hizo mali au hizo fedha. Tunajibika kutumia fedha zile tulizoaminiwa na Mungu kwa uangalifu sana. Turudi kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Umeona, sisi ni wasimamizi wa mali za Bwana pamoja na fedha. Jambo la pili kuhusu fedha, ni lazima utambue kwamba fedha ni swala la kiroho, sio swala la kimwili. Kwa mtu wa Mungu, fedha ni swala la kiroho. Fedha inaathiri na inagusa maisha yako ya kiroho pia. Angalia hizi fedha hizi, hasa sisi tunaotumia sadaka. Sadaka zote zinazoletwa madhabahuni, huo umepewa barabarani, huo umeletewa ofisini, huo umekutana na mtu akakupa. Ndio maana unatakiwa kuiombea fedha ile kabla hujaitumia. Ndio maana unatakiwa kuinenea. Kuna watu wana ukimwi, kuna watu wana magonjwa ya kansa, kuna watu ambao wameharibu mimba zao, wanaleta fedha hizo madhabahuni zikiwa zimenenewa mambo mabaya yanayowahusu wao. Na mtu yeyote akitumia fedha ile inaweza ikaharibu mfumo wake wa uchumi. Ndio maana nimesema fedha ni jambo la kiroho au swala la kiroho. Fedha inaweza ikaathiri na inagusa maisha ya mtu kiroho pia. Vile unavyoshughulika na fedha kunasema zaidi juu ya hali yako ya moyo kuliko ushuhuda wako. Angalia watu wote duniani, kila mtu anapambana kupata fedha. Wengine wako tayari kuua. Ujue ni tatizo la kiroho, ni swala la kiroho. Wengine wako tayari kusema uongo wapate hiyo fedha. Wengine wako tayari kuuza miili yao wapate hiyo fedha. Wengine wako tayari kutapeli wapate hiyo fedha. Kwa hiyo ni swala la kiroho. Vile unavyoshughulika na fedha ni kiashirio cha ukomavu wako wa kiroho. Turudi kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Nimezungumzia habari ya amana, kuwekewa amana, kupewa amana. Yesu anauliza, tusipokuwa waaminifu katika mambo madogo, ni nani atakayetuweka kwenye mambo makubwa? Fedha inaweza kuwa mungu wako, ikatawala mfumo wa maisha. Ndio maana matajiri wengi hata kama wanaenda makanisani huwa wanaenda kuigiza tu, lakini wengi fedha zao ndio miungu yao. Fedha ina uwezo zaidi wa kuweza kukuvuta taratibu kwa ujanja kukutoa kwa Mungu kuliko kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuvuta maisha yako. Haleluya. Jana nilikuwa nasema uwe na imani sahihi na uwe mtumwa wa ibada sahihi. Na kama fedha itakuvuta, maanake itakuondoa kwenye imani, itakuondoa kwenye ibada. Na watu wengi majira ya kwenda kwenye ibada, wao ndio wanapambana kuzitafuta pesa. Kwenye ushirika, wao ndio wanapambana kutafuta fedha. Kwenye umoja wa kiroho, Wao ndio wanapambana kutafuta fedha. Wanakuja kuonekana siku ya misiba, ndio wataita watumishi wa Mungu kwa ajili ya kwenda kuhubiri, watalipa na gharama za mafuta ya magari yao, lakini hawana nia yoyote ya kuwa waaminifu kwa Mungu. Kwa hivyo angalia sana fedha isije ikageuka kuwa Mungu wako. Fedha isije ikakutoa taratibu kwa ujanja kwa Mungu wako. Ukirudi Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, katika mafundisho ya Bwana Yesu hapa anasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hapa hujazuiwa kufanya kazi, hujazuiwa kutafuta fedha, la hasha. Inatakiwa hivi, umpe Mungu kipaumbele kuliko fedha, ili fedha isije ikachukua nafasi ya Mungu. Ndio maana yake. Wala Yesu hakuwa anamaanisha kwamba usitafute fedha. Fedha ina nguvu ya kuwa bwana wako. Fedha ina nguvu ya kuwa Mungu wako. Fedha ina nguvu ya kukutoa au kukuchomoa kwa Mungu kwenye imani yako. Katika mifano 38 ambayo Yesu aliitoa kwenye injili yake, 16 inahusu fedha. Ukisoma Agano Jipya, fedha inazungumziwa zaidi kuliko habari ya mbinguni na kuzimu ikilinganishwa pamoja. Umeona? Kwa hiyo fedha imezungumzwa sana kuliko mambo ya ufalme wa mbinguni na kuzimu. Uchumi wa kimungu ni kutoa, sio kujilimbikizia. Kadiri tunavyotoa kwa ukarimu ndivyo Mungu anavyozidi kutubariki. Twende Mithali 11 mstari wa 24 na 25. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Umeona maneno hayo? Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Auzaye nafaka, baraka itakuwa juu ya kichwa chake. Kutoa ni kanuni ya kimungu na ni tofauti. Kadiri unavyotoa na sivyo unavyojilimbikizia, ndivyo uchumi wako unavyostawi. Kumtolea Mungu, kutoa kwa ajili ya kuwabariki wengine, kutoa kwa ajili ya wahitaji. Ukienda Mithali 28 mstari wa 27 utaona. 28 mstari wa 27. Mwenye kuwagawia maskini hahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Angalia watu wachoyo wachoyo, wakodo wakodo. Mithali 19 mstari wa 17. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Narudia, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kimungu kabisa ya kujifunza kutoa kwa ukarimu ili uweze kupata mafanikio. Turudi Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali zako, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai. Hayo ni maneno ya Mungu yanayozungumzia kutoa kunavyoweza kufungua baraka kutoka kwa Mungu katika maisha yako. Watu wao wote watoaji ni watu waliojaa baraka sana. 8, tumia fedha yako kwa hekima na ridhika na ulicho nacho. Zingatia vipaumbele na umuhimu wa matumizi yako. Epuka matumizi ya anasa. Kama nilivyokuwa natoa mfano, nilikuwa napenda sana nyama choma. Nusu kuku hapo lazima aliwe tu. Manunuzi ya bila mpangilio, manunuzi ya papo kwa papo. Usifanye matumizi yaliyo nje yanayozidi kipato chako au uwezo wako wa kifedha. Jifunze kuridhika na kuepuka tamaa. Usifuje fedha kwa matumizi ya hovyo hovyo. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Waebrania sura 13 mstari wa 10 mstari wa 5. Waebrania sura ya 13 mstari wa 5. Haleluya. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, kama mtumishi awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwa hivyo ni muhimu sana kutumia fedha kwa hekima, kuridhika na kile tulicho nacho. Wakina mama muwe mnaridhika na vile mlivyo navyo. Twende Mhubiri sura ya 6 mstari wa 6 wa 9. Mhubiri sura ya 6 mstari wa 9. Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Tamaa, tamaa, kitu kibaya. 9. Tunza vitu na mali ambazo umezigharamia kwa fedha. Kwa mfano, gari lazima litunzwe, nyumba lazima itunzwe, mavazi lazima yatunzwe, watoto uliowazaa lazima watunzwe. Lazima utunze, sio mtapanyaji mharibifu. Alafu kesho unaanza kulaumu. Unajiingiza kwenye mipango ambayo haiwezi kukuletea faida. Kwa mfano, huna pesa za kusomesha mtoto, unampeleka private school, huna kazi, huna biashara. Unamtoa mtoto kwenye shule za serikali ambazo watoto wanasoma bure, alafu unasema mtoto wangu anasoma private kwa sifa tu. Haya. Usipovitunza vitu vyote, utatoa fedha nyingine kununua vitu vingine. Kwa mfano, blender ya kupondea matunda, jiko la umeme, jiko la gesi, mashuka, magodoro, vyandarua. Chandarua imeshika kwenye msumari wa chuma, anavuta tu inachanika. Baba imechanika. Tununulie nyingine. Tunza visiharibike hovyo hovyo. Uvitumie kwa uangalifu ili uweze kuokoa gharama za matengenezo au kununua vipya. 10, nimalizia hapo. Epuka madeni. Biblia inakataza moja kwa moja kuhusu kukopa. Maana inazungumzia akopaye huwa mtumwa wa yule anayemkopesha. Lakini Biblia hiyo hiyo inataka mtu mwenye hadhari anayeweza kumiliki uchumi, anaweza akakopa na kurejesha. Ukope kwa uwiano wa kimaandiko. Madeni hayatii moyo, bali yanakatisha tamaa.
Inazungumzia zaidi madhara ya kukopa. Unapokuwa katika deni, unakuwa katika kifungo. Madeni yanaharibu uhusiano mzuri na watu. Na ukiona watu ambao wanaodaiwa mara nyingi huwa hawana amani na wale wadawa wao au wanaowadai. Na wengine wanawaza hata kuwaua. Wengine wanawaombea wafe ili wasije wakalipa lile deni. Usitumie fedha zaidi ya ile uliyozalisha, utaishia kwenye madeni. Weka akiba kidogo kidogo baada ya kukopa. Kwa mfano sisi tutakuwa na chakula cha pamoja. Watu wanaweza wakahoji, kwa nini hiyo pesa situngejenga? Kujenga ni deni pia, kwa sababu unapochukua tofali ukaliweka ukutani, maana yake ni pesa imekaa hapo. Lakini unapompa mtu ngaa kikombe cha maji, akala akashiba, akamtukuza Mungu, ni kipi kilicho bora? Uwekezaji, mimi uwekezaji wa kwangu ni kwa watu. Nawekeza kwa watu. Naamini mtu akiwa mzima, mwenye afya njema, akaweza kujitegemea, akafanya kazi yake, akawa na kipato chake, tunapunguza wezi, tunapunguza matapeli, tunapunguza majambazi kwa namna moja ama nyingine, ili kuweza kumbariki Mungu katika huduma tunazozifanya. Zaburi 37 mstari wa 21. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki huhifadhi ukirimu, ufadhili ukirimu. Haya ni madhara ya kukopa na kutokulipa. Kwa mfano mimi nilikuja Kahama sina deni hata shilingi, lakini madeni yamezalishwa na watu wenyewe. Maana mtu anakuja anahitaji akalie kiti. Sina kiti, itanilazimu nikakodi. Na huyo aliyekikalia hajui kwamba kiti kile ni gharama. Anaweza akakivunja na akaondoka, kwa anakuachia madeni. Mwingine anakuja kukiiba hicho kiti alichokalia, anakuachia deni. Huwezi ukasema hiyo ni mikosi, huwezi ukasema ni shetani, la hasha. Katika uzalishaji kuna mambo yanayojitokeza kwenye uzalishaji, na mambo haya yote katika maisha hutokea. Deni ni sehemu ya uchumi, na ndio maana hata serikali zote duniani zinakopa. Hata Marekani inadaiwa, hata China ina madeni, pamoja na uchumi wao ni mzuri. Mwisho, pengine unakuwa unapitia kipindi kigumu cha fedha au cha kifedha, kiuchumi, na uchumi wako umeyumba. Kabla ya kuhitaji fedha zaidi, unahitaji kufanyia kazi kanuni hizi za usimamizi wa fedha. Mungu anakusubiri ujifunze, uzingatie kanuni hizi za fedha ili aweze kukufungulia mlango mkubwa zaidi wa kifedha. Ni jukumu lako kuitii kanuni hizi na hali yako ibadilike, au ubaki katika hali hiyo hiyo ulionayo na uingie mwaka wa kula mema ya nchi ukiwa muhitaji. Mungu akubariki unapochukua uamuzi wa kusimamia fedha. Nidhamu ya kutosha ya matumizi ya fedha. Uwe wakili mwaminifu na Mungu akubariki.
Amen.